Zinazoishi mitaani katika hafla ya kusherehekea mwaka mpya. Njoroge amesema shirika hilo limekuwa likijihusisha na kutoa msaada wa chakula kwa familia hizo na tayari wameokoa baadhi yao kutoka mitaani. Aidha, limeomba serikali na wahisani wengine kujitokeza kwa minajili ya kusaidia familia hizo kupata vibarua ili kuendelea na maisha yao.
Na tuko hapa siku ya leo kubariki hawa wapendwa. Tumewafikiria na tumekuja kuwapea lunch siku ya leo. Wakati tunapoanza mwaka, tunataka nao pia waweze kubarikiwa. Kumekuwa na ongezeko ya hizi familia kwa street. Kama juzi ni siku ya Christmas, nilikuwa natembea pale kwa daraja na nikapata watoto watatu wamezaliwa, wale ambao najua hizo familia, na wanazidi kuongezeka. Na solution ya kwanza, wako hapa kwa sababu ya shida. There are those who are here by choice, but there are a good number of them who are here kwa sababu hawana mahali ya kuenda. Na naweza toa mfano mmoja, mimi nimekuwa nikifanya kazi pale Gioto na organization yetu, na wale watu wanateseka, na mahali ambapo wanapokimbilia ni hapa kwa street. Na solution ni serikali pamoja na shirika kama yetu tusaidiane, na tukisaidiana, for example our organization tunataka mwaka huu tuna target kutoa familia 50, na hizo familia tunataka tuanzishe car wash, tuanzishie car wash, zingine watoto wao tunataka kuwachukua tuwapeleke boarding school, tuhakikishe at least katika mwaka huu tumekuwa na impact kuhusu maisha yao.
Shida ya familia hii na hata watoto hawa wa mitaani sana sana sio chakula, kwa sababu chakula wanakipata kwa mapipa na nini, lakini shida yao ni mawazo. Ukiwachukua na kuwaongelesha, unakuta ya kwamba ni mahali padogo tu pamekosea, labda walikosana na wazazi wao, labda wao wenyewe hawajiamini. Vitu kama hizi tunawasaidia kujifahamu, na kuna familia nyingi ambazo tumezirudisha makwao. Tuna watoto wengi ambao wamejifahamu, tumewawekea biashara kidogo kidogo. Kama wakati wa corona waliuza mask sana, hao vijana waliuza mask sana na hawakukula hizo chakula za mapipa. Na kwa hivyo shida yao kubwa ni kimawazo. Shida yao kubwa ni kuonyeshwa upendo. Tumewaonyesha upendo na tumezoea, na sasa tumekuwa kama jamii ama familia moja.
Naam, habari hiyo kutoka